Ukimzungumzia Jay Melody ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, lakini Jay Melody pia amekuwa na consistency nzuri tokea ametoka mpaka sasa, amekuwa akiachia ngoma hit song kila kukicha. Sasa hivi anatamba na goma lake linaloitwa Sugar Remix ambalo amelifanya na Marioo, na hiyo imetupelekea tupige naye story mbili tatu Jay Melody ili tujue mwenendo wake mzima kwenye game ukoje na anautazamaje pia mziki wa Bongo Flava. Jay Melody, kwanza ilikuwaje ukaamua kufanya remix ya Sugar na Marioo na sio kuja na project kamili?
Sugar ni wimbo mkubwa, so nilichokiona ina deserve kupata remix, na kwa sababu pia Marioo alionyesha interest mapema kutaka kufanya remix, nikaona sio mbaya tukifanya remix ya Sugar, ukawa mwendelezo na kuendelea kuifanya nyimbo iwe nzuri zaidi. Lakini pia unajua tunaposhirikiana tunaongeza vitu vingi sana, saundi tofauti Marioo kufanya na yeye ameweka verse yake, so nafikiri italeta matokeo makubwa sana na itaonyesha jinsi gani tunasapotiana kwenye kazi, na ndio maana nimefanya na yeye pia, kwa sababu pia alikuwa ndo miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kutamani kufanya remix, kwa sababu tayari ilikuwa na verse mbili, na maana ingekuwa na verse moja angefanya collab. So then tukaamua tufanye remix.
Na kumekuwa na tetesi za kuwa baada ya Diamond na Alikiba basi wewe na Marioo mnaweza mkaja kushikilia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Ili kwako unalitazamaje Jay Melody?
Kuhusu tetesi mimi sijui, lakini nachokiona kikubwa ni kazi zinafanyika. Haya yote ni kwa sababu ya kuendelea kufanya kazi nzuri na kubwa na zenye mashiko. So kazi zinatokea na zinafanyika nzuri, watu wanaona na ndio maana wana appreciate, na vitu vingi nafikiri vinakuja. Hii generation nafikiri natamani kufanya vitu vingi vikubwa na naamini vitafanyika.
Mziki wa ndani unaonekana kama umeushika sana Jay Melody, na vipi, je, kuna utaratibu wowote au mkakati wowote wa kwenda nje zaidi na kufanya collab na wasanii kutoka nje?
Mpango wa kufanya collab na wasanii wa nje upo. Mpango upo, lakini kama unavyojua tunapambania, sio kawaida, kwa sababu pia sio watu wa ndani hapa. Kwa hiyo kuna haja ya kutumia nguvu kubwa, kuwekeza pesa nyingi, muda pia, kwa sababu pia unaweza kufanya collab na mtu akawa hana time, umeelewa, ukashindwa kuitoa kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa kama hajashiriki. So unatamani upate mtu time yake, unatamani upate mtu kabisa na yeye ana vibe na wewe ili kazi iende sawa.
Siku si nyingi sana uliandika kupitia Insta story yako kwenye ukurasa wako wa Instagram na ukawa umewashukia wasanii wenzio ambao ukiwapa mchongo ni kama wanakukalia kooni hivi, na ukasema kwamba ni kama wanakukata hivi. Vipi, ulishakutana na hii situation na vipi ulihandle vipi?
Kitu nilichoandika nilikimaanisha kwa sababu pia mara kadhaa kimenitokea, na nafikiri sio picha nzuri kwa industry yetu kufanya vitu vya ajabu au kumwekea mtu kitu kikamfanya asipate hela au asipate deal au asipate kufanya biashara vizuri. So nilichokuwa nataka kukifikisha ni kwamba wasanii waheshimu brandi zao, waache hizi kazi zingine watu wengine wafanye ili kufanya mambo yaende kwenye mswano. So imenitokea mara kadhaa na natamani isinitokee tena, kwa sababu kama vitu kama hivi sio vizuri kwenye industry, vinadogodesha watu na vinafanya watu wasiwe na nguvu ya kwenda mbele.
Umekuwa ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana na mimi kiubinafsi wangu navutiwa sana na uandishi wako, na umekuwa ukiwaandikia pia wasanii wakubwa sana, mfano Nandy na wasanii wengine. Vipi, haujafikiria labda kuwekeza kwenye uandishi kama biashara rasmi nje ya mziki ambao unaufanya?
Issue ya uandishi nishaizungumzia mara nyingi, na watu wengi mashabiki zangu ambao wananifuatilia wanaelewa nini niliongea. Na iko mara nyingine naweza nikasema siku hizi nimeacha ku mambo ya uandishi, na deal na nyimbo zangu, na deal na kazi zangu, na focus na kazi zangu ambazo naamini kwa sasa zinaenda na zinafanya vizuri.
Okay, Jay Melody, na vipi, umekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaachia ngoma kali kila kukicha. Mfululizo wa ngoma hizo zimekuwa ni hatari sana, hasa kwa mwaka huu 2022 Sugar Sugar imekuwa kama habari ya mjini hivi. Vipi, hujafikiria labda kuachia mawe zaidi, kwa sababu tunajua mwakani pia kuna tuzo za mziki Tanzania ambazo pia najua ni kiu ya kila msanii kuzishiriki na kupata hizo tuzo.
Vipi kwa upande wako, umejiandaje na hizo tuzo za msimu ujao?
Tuzo ni kitu kikubwa na ni chachu ya kuongeza juhudi ya tunachokifanya. So ikitokea nikapata tuzo pia ni nafasi nzuri, na kwa sababu nafanya kazi watu wanaona, lolote linaweza kutokea, na nikipata nitashukuru kwa sababu hiyo ni zawadi.
Okay, tumalizie malizie Jay Melody. Vipi, Sugar imekulipa au tusubirie matokeo ya Sugar Remix?
Nachoshukuru Mungu, Sugar yenyewe imelipa. Hata ukiangalia, ukiacha na vitu vingine kama shows na deals, ukiangalia kwenye digital utaona jinsi gani namba ziko kubwa tofauti na zamani. So inalipa, Sugar imelipa, naweza kusema hivyo. Lakini pia na remix naamini naenda kuleta kitu kikubwa.
Ai, shukran sana Jay Melody. Of course, huyo alikuwa ni Jay Melody ambaye tumepiga naye story mbili tatu kupitia hapa Global TV, na mimi ni Kenneth Kevin Exclusive. For more exclusive, endelea kusubscribe channel yetu ya Global Online TV, na pia usiache kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Global Publishers. Mimi ni Kenneth Kevin Exclusive. Ai.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.